Ni eneo gani ambalo bado Yanga unaona kuna sehemu inalegalega na pengine hiyo sehemu wakikaza nati, basi hizi kauli ambazo wanazizungumza Alikamwe kwamba msimu huu wanautaka ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Weledi, professionalism ndo eneo ambalo kwangu nahisi halijafika mpaka kwenye kiwango kikubwa sana, na hili ni tatizo sio la Young Africa, ni tatizo la karibia vilabu vyetu vyote vinavyoshiriki ligi kuu.
Okay. Ndio.
Haviweki sana maanani masuala ya weledi kwenye utendaji kazi, na ndio maana unaweza kukuta vilabu vyetu vingi, achana na Young Africa, lakini kuna vilabu kadha wa kadha ambavyo vimeingia kwenye migogoro na FIFA kwa sababu wachezaji wanaoshtaki huko.
Yeah.
Lakini nenda TFF kaulize, utakuta vilabu vingi mno vimepelekwa huko, wachezaji, makocha, wafanyakazi wanawapeleka huko wakiwa na madai tofauti tofauti.
Naam.
Na kitendo cha kufanya division of labor, nani afanye nini kwa wakati gani, pia kimekuwa tabu. Na ndio maana ukimsikiliza Ngai Alex anasema kwamba sasa hivi watu wanashinda, si ndio? Mimi naamini pia watakapoanza kupoteza itakuwa mgogoro, kama ambavyo Simba ulitokea.
Okay.
Nani alijua wakati Simba inashinda mataji 4 mfululizo?
Hakuna.
Kila mtu alivyokuwa akiambiwa ya Simba, hata ukiwaambia kwamba kuna hiki kinapita, hiki sio sawa sawa, wanasema sisi tunataka furaha na ushindi peke yake.
Hakiko vizuri kwenye katiba wakuelewi.
Ilifika hatua jamani, Mo sio naambiwa hata timu wapewe, mradi watu walikuwa wanafanyaje? Wanashinda. Zile zama za kushinda zimeondoka, washakubali.
Yeah.
Siku moja walivyojaribu kuleta mikwala, siku ya pili wakachukua gongo mbili. Juzi wametundukiwa, si jana si wametundukiwa 7-2. Unaelewa? Ile inaumiza.
Yeah.
Ndio wameingia kwenye mgogoro huu wote uliouona hapa. Aliyekuwa mwenyekiti wa bodi akaondoka, akakabidhi, akarudi tena. Unanielewa? Kama mtu anatoka anarudi chumbani kwake, akasharudi tena, yuko pale Sterling, unanielewa?
Yeah. Ndio.
Lakini ni kwa sababu wanajaribu kurescue situation hii ya sasa ya kupoteza poteza na wenzao wako sawa. Kwa hiyo mgogoro wowote au jambo lolote, udhaifu mwingine wowote ambao utakuja kuujua baada ya matokeo haya kuwa sio matokeo mazuri, lakini as it is now kila mtu atakuwa anaendelea.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.